Kuwashukuru sana ndugu zangu wa Taifa Gesi, na kuwashukuru huko kunaenda sambamba na kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye miezi michache alitunukiwa na kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anayoifanya ya kuwatumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini na mimi pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana wenye viti wa serikali za mitaa. Wenye viti wa serikali za mitaa wanafanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu, pamoja na kwamba haya majiko yamewafikieni nyinyi, na kwa sababu mimi nilifanya mazungumzo na ndugu zangu wa Taifa Gesi, lakini mimi nilipata msukumo mkubwa kutoka kwenye kamati ya maendeleo ya kata, kwa maana wananchi wenye viti wenu wamelalamika sana, wamekuwa wakisema kwamba tunasisitiza wananchi waondokane na matumizi mabovu ya kuni, lakini nini mazingira mazuri wezeshi. Sasa sisi serikali tumesema tutangulie, lakini na nyinyi ndugu zetu mtufuate. Leo hii majiko haya mnaona hapa yamegharimu sio chini ya milioni 5, ambayo mimi ningeweza kwa mtu asiyekuwa mwadilifu kutaka fedha zile aziweke mifukoni mwake, lakini mimi kwa sababu ya mapenzi mema na watu wangu wa Chanika, kwa kushirikiana na wenyeviti wangu wa serikali ya mitaa, lakini kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ametutaka tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ametutaka tuendelee kuwatumikia wananchi wake, na sisi tumeendelea kuwa mfano mzuri kwa sababu rais wetu amekuwa akituonesha njia bora ya kuongoza wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana wenye viti wangu wa mitaa, lakini nawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi taifa, lakini mpaka chini kukata Chanika. Ndugu yangu Matumbo, umeongea speech nzuri sana, na mimi nikuombee jiko moja kwa ndugu yangu Dada Boke, ili ndugu yangu na wewe unapokwenda kuyagawa majiko haya, basi angalau ukirudi nyumbani na suti yako hii, shemeji yangu nyumbani akapate kufurahia matunda ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu umekuwa ukifanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika dola. Lakini ndugu zangu, nawapongezeni sana mamalishe na babalishe, lakini hii haiondoi lile zuio letu la kukaa kwenye maeneo ambayo si maeneo salama ya kufanya biashara zenu, kwa maana mmeendelea kujitunza kwenye mazingira mazuri. Lakini na nyinyi wenye viti wa mitaa pia nichukue fursa hii mbele ya waandishi wa habari kuwaomba sana wenye viti wa mitaa wa serikali za mitaa, hasa wanaotokana na jiji la Dar es Salaam, wao kuwa mstari wa mbele kuendelea kuwalinda mamalishe na babalishe, kwa sababu tunasema tunazuia yale maeneo hatarishi kwa maana road reserve, lakini lazima kuwe na njia nzuri na madhubuti za kuweza kuwapanga kwenye maeneo yao. Isifike mahala mamalishe anapigwa, babalishe ananyang'anywa vyakula vyao, wale wagambo wasiokuwa waaminifu wanavila vyakula vile, wengine wananyang'anywa mitaji yao. Tunaomba nichukue fursa hii mimi kama kiongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na kwa sababu baraza lile linaongozwa na madiwani si chini ya 50, kauli yetu mbiu ni moja chini ya meya wetu ndugu Kumbilamoto kwamba mamalishe na babalishe wasikae wakaonewa.
Majina naitwa Farida Yunus Rubanza, ni meneja masoko kutoka kampuni ya Taifa Gas Tanzania Limited. Nimefurahi sana sisi kama kampuni kuweza kupata fursa ya kushirikiana na viongozi wa Chanika ikiwemo naibu meya, katibu CCM, mwenyekiti, wajumbe na nyinyi wananchi ili kuwaletea nishati safi ya kupikia hususan gesi ya Taifa Gas na Mihan Gas. Watu wengi ambao wanatumia mkaa na kuni kwa muda mrefu wanapata madhara ya mfumo wa upumuaji. Nadhani madaktari wanaweza wakaelezea zaidi hilo swala, si ndio? Kwa hiyo sisi tumekuja na suluhu, na suluhu yetu ni mitungi ya gesi aina ya Taifa Gesi pamoja na Mihan. Leo hii tuko hapa kwa niaba ya kampuni ya Taifa Gesi ili kuwapatia wananchi wa kata ya Chanika mitungi hii, idadi ni 100 bure kabisa. Chanika oye! Chanika mpo? Asanteni sana. Kwanza, kitu cha kwanza mnatakiwa kujua kwamba bidhaa yetu ni nzuri kwa ubora. Ni nzuri kwa ubora kwa sababu gesi yetu ina mchanganyiko ambayo inafanya kwamba ukitumia mtungi wako wote unatumika, yani gesi yote inatoka. Ina mchanganyiko wa kifizikia wanasema butane pamoja na propane, ambayo ina maana ukiwasha gesi nyepesi inaisukuma gesi nzito, kwa hiyo inafanya mtungi wako wote unaisha katika matumizi yako ya nyumbani. Unahakikisha kwamba umetumia kile ulicholipia.
Sawa. Pia bei ya kujaza huu mtungi ni shilingi 23,000 tu. Kwa hiyo leo hii tunapowapatia mitungi, mwanze kujiandaa kwenda kujaza, ni shilingi 23,000 tu. Yaani gharama yake ni chini kuliko matumizi ya hizo nishati mbadala mnazotumia za kuni na mkaa. Mko tayari kujaza gesi?
Wameamua kugawa majiko haya kwa ajili ya kunusuru afya zetu, kwa ajili ya kunusuru miti yetu inayokatwa katika maeneo hayo ambayo yamepelekea kupata mvua hafifu. Wametumia gharama kubwa sana. Kwenye kikao cha ODC tulichokaa juzi tumeambiwa tuna majiko takribani 100. Lakini majiko haya yana gharama isiyopungua shilingi 80,000 kwa jiko moja. Mara majiko 100. Mara katika maeneo hayo wenzetu wanaoenda kuyagawa wametumia fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kutusaidia katika maeneo yetu.
Aisha Malika, nimesimama hapa kwa niaba ya babalishe na mamalishe wa Chanika. Napenda kumshukuru mgeni rasmi, meya wa jiji letu, ambaye ameweza kwenda kutupigania mpaka tumepata haya majiko ya gesi. Tunamshukuru sana. Mungu akubariki. Tunawashukuru pia watu wetu kutoka Taifa Gesi ambao wameweza kulipokea hili na kuweza kutuletea haya majiko ya gesi. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki.